Mimi nilikuwa tu nyumbani, kuna rafiki yangu akanipigia, hebu njoo uone kuna mtu kauliwa. Ndo nikaja, nikaingia. Ni hatari. Maana huyu dada alikuwa yani kama ameunguzwa hivi hivi, afu hapa hivi. Naona kama amepigwa panga hivi. Kwa kweli inaumiza. Inaumiza na inasikitisha kwa kweli, kwa sababu ni mdada mdogo. Yaani ukimwona tu utajua ni mdada mdogo, inaumiza, inasikitisha. Sijui wazazi wake, sijui ndugu zake, lakini kwa kweli imetuumiza sisi kama wamama.
Na mjamwona sura
Hapana. Amelala kwa kuu. Kwa hiyo tumemwona tu hivi.
mgongoni?
Uchi. Basi nikatoa kitenge changu, kamfunika. Kwa sababu ni kama mtoto wangu nadhani. Maana
Alikuwa ameharibika kiasi
anatoa wadudu yani. Imetuumiza afu hizi nyumba ambazo hazijamaliziwa zinatupa hofu, sababu huwezi kujua aliyoko huko ndani, hatujui watoto wetu sasa hivi hali ilivyo. Kwa kweli haya manyumba watu wamalizie tu nyumba zao, weke angalau milango hivi, yani hapo sijui itakuwa labda wamemfanyia, hatujui. Mungu mwenyewe ndo anayejua na ndo atakayemlipa mchana kweupe. Tunaendelea kumwomba Mungu, maana kilio tulicholia Mungu anajua. Huwezi ukamsema mtoto wa mwenza, maana ni sawa kama mtoto wangu, mdogo wako, rafiki yako hivyo, lakini kitendo cho cha kikatili kumfanyia mwanadamu mwenzako hivyo. Yaani kama ameungua hivi, yaani mtu labda ameunguzwa na moto. Afu sasa maana sina mabaka baka hivi, kuna kweusi afu hapa hivi kama nyama, na hapa kichwani ndo yale wadudu walikuwa wameshamiri hivi.
Jina naitwa Pamela. Ndio. Naitwa Pamela, naishi jirani na hii nyumba ambayo tumekuta mtu amefariki huko. Tulikuwa tunasikia tu harufu tukipita, lakini hatukuelewa ni harufu ya kitu gani. Tunajaribu kuulizana, jamani ni chooni huko au ni chemba nini? Lakini hamna mtu mwenye jibu. Basi kuna kipindi tuliona hapo kwenye hilo linyumba kumezibwa na matofali, lakini baadaye matofali yakavunjwa. Hata tukasema watu wamevunja, mbona hamna kitu cha kuiba? Basi hatukuwa na namna nyingine. Baadaye ndo tukaanza kusikia harufu kama siku tatu hivi nne. Harufu ilivyozidi leo asubuhi ndo tukafanya maamuzi ya kwenda kuangalia sasa. Kwenda kuangalia, kila mtu anasema ingia wewe, ingia wewe. Imekuwa kama ubishano. Nikasema kitu cha maana hapa ni kutafuta kiongozi wa serikali, ikiwemo balozi, maana ndio mtu wa karibu kwetu. Nikampigia balozi, nikamwambia balozi, kuna harufu inatoka kali huko lakini hatujui ni ya kitu gani, na mburuto huko mkubwa hapa ambao kama vile inaonyesha kama ni kitu kibaya kimetokea. Tunaomba uje utusaidie kuangalia ni kitu gani. Basi balozi akaja, tukaingia naye akatangulia kwenye hiyo room. Kuangalia ndo akasema ni mtu amefariki na ameshaanza kuharibika. Basi ndo kilichotokea. Yeye ndiye akajulisha watu wengine, viongozi mbalimbali hivyo. Viongozi kuja wa mtaa nini, wakafanya mawasiliano na askari. Sasa askari wakaja hapa, gari moja ikaja kwanza, wakaingia wakaangalia, wakatoka, tukasikia kuna gari nyingine askari inakuja, kaja ambayo gari iko wazi. Ndio wakaja na magloves nini, wakatoa mwili wa marehemu, ana nguo tu chache kama nguo za ndani nafikiri. Hapa hakuwa na nguo nyingi. Wadudu wameshaanza kutoka kichwani nini, amevimba, amechubuka. Basi wakamuingiza kwenye gari, hatukuona sura yake. Kwa watu wanavyokadiria wanahisi labda ni wiki au siku tatu nne. Wanahisi jua labda ndo limezidi kumharibu, maana angekuwa ni siku nyingi sana labda angepasuka tumbo. Maana tumbo limevimba tu halijapasuka.
Mnamfahamu?
Hatumfahamu kwa kweli, maana hata sura yenyewe hatujaona. Alivyowekwa alikunjwa, sura ikageukia ukutani, kwa hiyo hatukuona sura. Tuliona tu mwili uko uchi. Tunahisi kama ameletwa, maana angepigwa, angefanyaje tungesikia kelele. Tumekuta tu mburuto mkubwa, mtu kama kaburuzwa huko ndani kwenye hizo room.
Na ilikuwa ni ukimwangalia anakadiriwa na miaka mingapi, ni mzee au kijana, mama makamu?
Nahisi ni mtu kama wa makamu, kama miaka 35 hivi.
Hii imewashtua kiasi gani sasa wakazi wa hapa?
Kwa kweli imetustua mno, maana kukaa na nyumba ambayo haijaisha na matukio kama haya Kweli imetutia wasiwasi sana, tunaishi kwa mashaka sasa hivi. Ingetakiwa hata huyu mwenye nyumba aje ajue cha kufanya kwenye hii nyumba angalau. Hatujabahatika kumuona, maana hamna mtu mwenye namba zake. Sisi tunamuonaga tu labda anatuma mtu afanye usafi huko basi. Kwa tukio hili asubuhi hatujamuona. Ndiyo yanatupa hofu. Maana tunahisi labda vibaka hata wanaweza wakaingia huko, ukitoka ukakabwa. Kwa hiyo analeta hofu kwa kweli. Kwa kweli mimi si mtaalamu sana, ila nahisi kama labda siku 5 hivi tunavyokadiria. Kwa sababu amelazwa chini na hana nguo, labda ndio imesababisha asinani haraka, asiharibike haraka. Kama siku 3-4 ndio harufu inazidi inazidi. Sasa jana usiku imezidi. Tukasema tuje huku tukaangalia, lakini tukapata mashaka. Tukasema nyumba imevunjwa kwanza, hapo kulikokuwa kumezibwa, tusiingie usiku, ngoja pakuche. Palipokucha ndo tukachukua jukumu la kuingia sasa. Kuingia kukagua vyombo vyote kwenye kakorido ambako kamejificha zaidi. Kasema kama ni mbwa, kwa nini watu wamfiche hivyo? Itakuwa ni kitu kibaya hichi, ngoja tumjulishe kiongozi wa serikali ambaye ni balozi.
Kwa majina naitwa Karen, ni mkazi wa Murieti. Ili tukio linasikitisha. Kiujumla tumeanza kusikia harufu kali imeanza kutoka jana, lakini jana ndo harufu imezidi. Kwa harufu tulianza kusikia tokea Alhamisi kwa mimi. Hasa hiyo harufu inakuja ni kali ni kali, tukasema tuangalie, tukaogopa. Kwa usiku wa kuamkia leo tulivyoona harufu imezidi, ndo mama mwenye nyumba yangu akachukua jukumu la kumtafuta balozi, ndo balozi akaja kuangalia, kwenye kuangalia akasema ni mtu. Ndiyo. Kiukweli kwa mimi nimeogopa. Kitendo cha kufika hapo hivi nikaona mburuzo na wale wadudu. Ni kitendo cha kuona wale wadudu nikaogopa kwa hali ile ya kiubinadamu, moyo unakuwa unashtuka. Kwa hiyo nikaamua kurudi, lakini baada ya maaskari kuja walivyotoa mwili nimeona ni mdada, upande huu amesuka, upande huu amenyoa, wadudu wanatoka na pia mwili umekuwa mweusi. Nafikiri ni ile hali ya kukaa bila nguo, kupigwa na jua, baridi ikafanya awe katika hali hiyo. Lakini kwa haraka haraka ukimwangalia ni mdada kwenye rika kama kwenye miaka 28, 27, 28 hadi 30 ya kosi. Kiukweli kwa kelele hatujawahi kusikia. Eneo hili la hapa kwetu kiujumla limepoa. Yaani kwa mazingira haya hapa pamepoa. Ukiangalia maisha sasa hivi kila mtu yuko busy na shughuli zake. Kwa ile kusikia purukushani inakuwa ni ngumu, na pia ukiangalia tukio pengine labda limefanyika usiku, kwa sababu pia nyumba hiyo imezibwa. Hapo kwenye mlango mwenye nyumba naona aliziba kujengea matofali ili kuepusha watu kuingia kufanya matukio kama hayo. Lakini sasa hatimaye tukaona kwamba pamevunjwa, pako wazi. Kwa sasa hivi pana wiki tunapoona pako wazi, lakini hatukujua kama kuna mtu ndani. Nafikiri sasa watu wenye nyumba kama hizi ambazo hazijaisha wachukue hatua za kumalizia nyumba zao, kwa sababu inatuletea hofu sisi kama wananchi. Ukiangalia tuna watoto, vijana, na matukio ya kiuhalifu sasa hivi yamekuwa mengi. Hofu inakuwa kubwa, mtu hata unashindwa kutoka.
Kwa majina anaitwa Joseph Emmanuel, mwenyekiti wa mtaa wa Murieti kata Sokoni 1. Leo tarehe 18 saa 2 asubuhi nilipata simu kutoka kwa balozi wa shina namba 20 aitwaye Yusuf Nzige. Alinipa taarifa kwamba kuna jirani au kuna mwananchi wake kwenye shina lake kwamba anasema kuna harufu kali inatokea kwenye nyumba moja bovu hivi ambalo halijahamiwa. Basi ndo nikamwambia balozi kwa maelekezo, nenda ukahakikisha kwamba je, kinachosemwa ni kweli. Basi balozi akafanya hivyo. Alipofika akashuhudia kwamba ndani ya nyumba kwenye vyumba vya kwenye nyumba hiyo kuna sehemu kama choo, kuna mwili umeonekana kwamba ni wa mwanamke ambao uko uchi, wamemvua nguo zote, lakini ule mwili tayari ulikuwa umeshaharibika. Kwa kukadiria tukaona kwamba ni una kama siku 5 nyuma hivi baada ule kile kitendo kufanyika. Lakini wakati tunaingia kwenye chumba hicho au kwenye nyumba hiyo, ule mwili ulikuwa umeburuzwa kwenda kuhifadhiwa walikomweka. Basi nilipofika na mimi nilipoona kwamba ule mwili uko hivyo, nikachukua jukumu la kuwapigia polisi simu. Baada ya hapo nikampigia mtendaji wangu wa kata na mheshimiwa diwani. Wote tukaenda Tukaelekezana kwamba tuwataarifu polisi, na polisi nao walipopata taarifa hizo waliweza kufika. Kwa walipofika pale, wananchi walikuwa wameshajaa tayari. Walipofika pale wakaomba shuka, tukaufunika ule mwili na tukaweza kubeba kupelekea kwenye kituo cha afya kuhifadhi, kituo cha afya cha Murieti.